Kuwa na ushuhuda wa kusemaga tulianza hapa. Si kuna wengine mnaona wanapigwa mawe na wenye wanawapiga mawe hawajui walitoka wapi. Sasa kama saa hii ndeyona na mũng'iring'iri ũyũ wa ngingo, hĩndĩ ĩyo no ngakorwo mũtungu. Nona nĩ ngonagia andũ ndino hĩndĩ ĩyo mamenya hĩndĩ ĩyo ti gũtunguha nyendete, nĩ example ndahũthĩra. Hĩndĩ ĩyo manyona, hĩndĩ ĩyo mangĩkahũra na mahiga, nĩ ũkameraga kũrĩa nyumĩte, kũrĩa Ngai andutĩte. Wĩra ũcio nĩguo nyendaga. Praise the name of the living God. Siku ya leo kuna neno Mungu alinipea kuhusu guidelines zenye zinaweza zikatuongoza. The headline is guideline to our blessing. Kuna zile guidelines unaweza fuata ndiposa ufike kwa baraka zako. Because most of the time we do mambo tunaifanya kienyeji kali, hatufanyi kulingana na mutaratara. Wacha nitumie hiyo kwa sababu hata kwa Chingo walikuwa wanatumia hiyo mutaratara, hiyo guidelines za Mungu. Ukianza jambo ni lazima kwanza umuulize Mungu. We have to be worshiping God kwa sababu kuna neno mliambiwa na tuliambiwa, mimi nikalishika, sababu mimi mwenyewe nishailisoma hiyo ya Elisha, nikaisoma wakati hao wafalme walikuwa wamekosa maji, ni kusifu tu walisifu Mungu. Nikasoma ya maneno ya Sauli wakati alikuwa anashikwa na kichaa, alikuwa anasifu Mungu. Kwa hivyo guidelines zenye zinaweza zikatuongoza hata ukiwa wewe ukiwa kwa nyumba yako ama nini. Moja ni worshiping God with your heart and with truth and faith. Worship God with your heart and with truth and faith. Uhaki, ukweli na kuamini Mungu, kwa sababu kuna neno la Mungu linasema ya kwamba ati imani bila matendo imekufa. Tena inatuambia kama hauna imani na Mungu, haumwamini Mungu, ati huwezi kuwa umemtii. Just that. Angĩkorwo ndũrĩ na wĩtĩkio thĩinĩ wa Ngai, ndũmwathĩkagĩra, nĩ tondũ tũbatiĩ gũkorwo na wĩtĩkio thĩinĩ wa Kristo. Many people worship God with their lips while their heart is very far away from him. Wengi tunaomwabudu Mungu, roho zetu zinakuwa mbali, ni midomo tu tunasema. Tunafuata hata doctrines za makanisa ama za kanisa tuseme, na maagizo ya wanadamu. Tunajikuta wakati mwingine tunavunja sheria za Mungu kwa sababu tunafanya kulingana na vile tunaweza tukafurahisha wanadamu, lakini sio vile tunaweza tukafurahisha Mungu. Tunajipata katika laana ya Mungu. So in Matthew 15:8 to 9, we have to worship God with the truth. We have to worship God in faith. Wacha tuombe, tusome katika Matthew 15 verse 8 to 9. Umezima? Okay. Matthew 15 8 to 9. 8 to 9. Inasema ya kwamba, sijui kama nitasoma na Kikuyu. Kikuyu na Kisungu. These people draweth nigh unto me with their mouth and honoreth me with their lips, but their heart is far from me. But in vain they do worship me, teaching for doctrines the commandment of men. Andũ aya maheaga gĩtĩo na mĩromo, ĩndĩ ngoro ciao irĩ kũraya na niĩ. Gũtirĩ bata wao gũthathaiya, nĩ ũndũ marutanaga mawatho marĩa matuĩtwo nĩ andũ taarĩ mo maathani makwa. Kuna wakati mwingine tuangalie kama vile tuliona mambo na Shakahora. Kuna neno nilisoma katika Ecclesiastes inasemaga ni ujinga kufunga mpaka unakufa. Ati ujifunge, ufunge useme nimefast mpaka ukufe katika Ecclesiastes. Usikie kabisa niko karibu kuenda na bado unaendelea kufunga ukufe. Inasemekana ni ujinga. It's like you have committed suicide. Because sometimes kuna mtu anaweza enda mbele za Mungu kufunga, amejinyima chakula for 21 days, na Mungu akimwangalia vile neno lake linasema, akiomba Mungu anasikia kama ni makelele ya sahani zinaoshwa. Ni neno la Mungu linasema ati maombi ya wengine ni kama makelele ya sahani wakati zinazooshwa. Kwa hivyo ukiona kabisa uko karibu kuzimia, jua vile umeenda kufast. Juu kuna mwingine alitoa testimony akasema alikuwa na fast Mungu apige wenye maadui zake.
Awamalize, lakini asimalize nchi, amalize tu maadui zake akiwa tu Kenya. Kwa hivyo nilikuwa najiuliza ya kwamba kwa hivyo si maombi yote tunapelekaga mbele za Mungu huwa anayasikia. Na ndiposa unaona ukiingia fasting unakuta wakati mwingine unasikia njaa karibu kukufa. Wengine wanasema ni majaribu ya shetani, hataki niombe. Hapana, jichunguze mwenyewe. Ujichunguze, ujiulize, na vile nimeingia katika hii fasting nikitaka nibarikiwe, nimeenda na njia za Mungu, nimeenda kweli na mienendo za Mungu, nimetii sheria za mwanadamu ama nimetii sheria za Mungu? Praise the name of the living God. Ya pili guideline ni be careful of whatever comes out of your mouth. Kwa sababu most of the time huwa tunasema sitaenda kwa fulani nisikule chakula zenye zitanitia najisi, zitani defile. But wakati mwingi sio hizo chakula unakula. Wakati Yesu alikuwa anawapea ufunuo vizuri, aliwaambia kile kinaingia kwa midomo yetu sio hicho kinatufanya tuwe najisi, ni kile kinatoka kwa moyo wako. Sababu moyo wako ukitoa hasira, ukikuwa ni moyo wa wivu, ukikuwa ni moyo wa haraka kukasirika, ukuwa ni moyo wa bitterness, ukiwa ni moyo wa unforgiveness, hizo ndizo vitu zenye zinafanya we become defiled, tugathaha. Ti ũrĩa atĩ mũthiaga rĩngĩ tugaga ĩhĩ nĩ thire anga ndarĩa ngakena, nĩ ndĩire ngũrwe anga ũcio nĩ arĩte ngũrwe nĩ mũthahu. Aca, kĩrĩa kiumaga thĩinĩ waku rĩrĩa ũreciria mũndũ ũrĩa ũngĩ meciria moru, rĩrĩa ũramũmena, tondũ nĩ kũrĩ andũ matũmenaga burĩ. Rĩngĩ wanekora handũ wamenwo burĩ, wageria kũrora nĩkĩ gĩatũma mũndũ ũcio amene, kana onawe mwenyewe angĩthiĩ ikare thĩ kamũcemanio arore. I remember one of the day, one of my friend, my sister friend mwingine anaibaga nyimbo. Mimi nilijua ni nini kinafanya achukiwe, lakini sio ati ni makosa anafanya. Sasa wakati tulikuwa tunaomba, tunaokuja na yeye tukitoka Kitengela, akaniambia sometimes naonaga mtu anakuchukia tu bure. Nikajua ni nani alikuwa, sababu mimi Mungu hunisaidia kujua mambo. Nikajua ni nani alikuwa analenga. Na nikajua kwa sababu yeye ni msichana, alikuwa ni msichana sijui kama nitasema maridadi. Ni msichana sauti Mungu amempea kuimba. Sasa kile kinamfanya ni bure tu, sababu huyo ni Mungu amempea kipaji ya kuimba. Ni Mungu anafanya anaitwa kutoka mahali kwingine anakuja kuimba katika hiyo madhabahu wakati kuko na sherehe. Na ndiposa in 2 Timothy inasema Mungu atatufanya vitu za maana za kutumika wakati muhimu. Kwa hivyo ukikaa vizuri kwa njia za Mungu atakufanya kitu cha maana ya kuitagwa kwa mtu wakati ako na wageni maalum, wageni wa maana. Sio ati unaitagwa wakati kuko na vita, unaitagwa wakati wa maana. So huyo msichana anaitagwa kwa hiyo madhabahu wakati wageni wamekuja kutoka ng'ambo, wakati kuko na conference, wakati wa maana. Anaitwa kwa sababu ni muimbaji, ni muimbaji, ukiingia kwa YouTube ni muimbaji. So nilikuwa nasema ya kwamba akaniambia sasa mtu anakuchukia, nikajua antena yangu ikafunguka haraka na Mungu akanionyesha ni nani anampiga. Sasa nikamwambia wewe hufai kurudishwa nyuma na yale, hufai kuacha kupea shetani mwanya uanze kuweka bitterness. Hata akikufanyia madharau, hata akikufanyia nini, hufai kuweka. Praise the name of the living God. Kwa hivyo kile kinatuzuia kufika katika blessings, kwa sababu yule mtu nilivyomuona vile anavyoona huyu mwingine. Kuna vile anajaribu kupiga hatua lakini anarudi. Kuna vile anajaribu kupiga huyu kuenda kwa media, kuenda kwa TV ndivyo apewe mahali, anakosa, anapewa mara moja, unaona amekosa, amedisappear. Sababu gani? Hiyo wivu aliyobeba kwa moyo wake, kuchukia mtu bila maana. So kuna marafiki zetu ama madugu zetu ama kwa familia, watu wengi watatuchukia bila maana, lakini tujue vizuri kile kitakachotoka kwa mioyo yetu. No ngimuona na sijui nini, ona ndagateithĩka. Hiyo ni mbegu unayopanda na itamea na itakuwa, lakini matunda itakuliwa kwako. Ninaambia Mungu kila siku, namwambia nipe moyo wa kupenda, nipe moyo wa kusamehe, nipe moyo wa kunyenyekea, nipe moyo wa kubariki. I practice that prayer every day. Ndiposa nisikuwe mtu wa kulaani mtu kwa sababu amenifanyia uovu. Sababu hata nikimlaani, neno la Mungu linasema ufanye jinsi unavyopenda kufanyiwa. Kwa Kwa hivyo kama ni ukilaani, ujue ni jinsi unaweza kufanyiwa. I was trying to rewind that word. Nikiwa nimekaa nikajiuliza, na hili neno Mungu alisema ati utendee mwenzako jinsi unaweza. Nikakuja nikairewind na Mungu akanipea revelation. Akaniambia wakati unapo mtukana mtu fulani, wakati unapo mlaani mtu fulani, Mungu anaichukua ni vile ungependa kufanyiwa. So hivyo venye umemlaani unakuta hiyo imekuja kwako. Sababu tulisoma katika James ati ulimi wetu sio wa kulaani, ulimi wetu ni wa kubariki. Kwa nini? Wakati Yesu alijua kabisa ni Juda amemfanya nini kwa Kiswahili?
Judas, oh, amemsaliti.
Amemsaliti. Wakati Yesu alijua ya kwamba Yuda atamsaliti, kama ni mwanadamu angesema kiroharagana gitana ngunyanira kirokua, unaona? Na kabisa akafika amemsaliti Yesu akakufa. Yesu alipokuwa msalabani akasema msamehe kwa sababu hajui vile anavyotenda. Na ndiposa neno la Mungu linasema hakuna neno litatoka juu mbinguni lishuke kwa ulimwengu bila kutimiza. Kama mvua ishukavyo toka mbinguni kwenye ardhi, na neno lake kwa kinywa chake halitarudi bure, litatimiza mapenzi yake, litatenda alivyosema, aliahidi atatenda, tumainie Bwana. Kwa hivyo mimi ninajua neno la Mungu linaposema tubariki ndivyo tubarikiwe, haliwezi likatoka juu mbinguni likashuka bila kutimiza ahadi zake. Kwa hivyo tunaambiwa be careful. Wakati unataka kufika kwa hatima ama kwa baraka zako, kile unatoaga kwa mdomo yako. Sababu tulisoma katika James 3 verse 8 tukasikia ya kwamba ati mwili uliweza kucontrol viungo zingine, lakini ulishindwa kucontrol ulimi. Kwa hivyo kama wewe ni mtu wa hasira, huwa unakuta umeachilia maneno. Nayo ile maneno uliachilia unakuta he, nilisema watoto wake ni alituta ng'ombe kakora ciakwa nicio nditu. Kwa hivyo wakati unaachilia unayakuta kwako. Praise the name of the living God. Kwa hivyo kile kitu unatenda, hilo neno nilifunuliwa jana. Nikaona Mungu nisaidie. Sababu kama Yesu alikuwa anajua huyu ndiye atanisaliti na akamsamehe. Kwa hivyo sisi ndio tunajiekelea mizigo mingi, tumeishi na mashida. Why don't we forgive others? Why don't we sometimes, hata kama hutasahau, sababu kuna ingine inakuja unaikumbuka, usiikumbuke kwa njia ya kuchukia, kwa njia ya backfiring, kwa njia ya reverse. Usiikumbuke kwa njia ya reverse. Ati ũguo manjĩkire ona nĩmekwo, Ngai witũ nĩatũiguĩre tha mũno. Kwa sababu wakati unasema hilo jambo litakutendekea. So katika Matthew 15 verse 11, Matthew 15 verse 11 inasema ya kwamba not that which goeth into the mouth defileth a man, but that which cometh out of the mouth, this defile a man. Kĩndũ kĩrĩa gĩtonyaga kanua ka mũndũ tikĩo kĩmũthahagia, no nĩ kĩrĩa kiumaga kanua ka mũndũ. Praise the name of the living God. Tukienda katika Proverb 18, kwa sababu masaa yetu imeenda. Thimo, Proverb 18 verse 21. Verse 21 inasema ya kwamba mĩario ĩrĩa mũndũ aragia nĩyo ĩrehaga muoyo kana gĩkuũ, koguo maciaro mayo no mũhaka mũndũ amamũkĩre. Koguo no mũhaka, ni lazima uyapokee. Kwa hivyo kama uliongea kushindwa, kama uliongea mtu mwingine aone uovu, kuna wakati ninakumbuka na Mungu, wakati ninapoomba Mungu revelation ya kitu fulani, huwa ninakuta nimekaa chini, napelekwa mahali fulani, hiyo nini solution ama jawabu iko.
Kuna wakati nilikuwa nimekaa nikajiuliza, Mungu, na kwa nini tunapitia haya na haya na haya? Mungu alinipeleka akanipeleka mpaka kwa hiyo boma. Akaniambia, unaona hiyo boma hao ndio walisema msifanyike hivi. Na kwa sababu ya hivyo venye walisema, na wao ndio maana unaona wamekaa hivyo. Kwa sababu yule mtu amekufunga, tuseme kama hii uzi yenye imefunga hii kitabu, haiwezi achana na hii kitabu. Kwa sababu either iachilie ama ikifunga ijue itakaa hapa. Kwa hivyo wakikufunga ni lazima hata wao wakue kwa hiyo kifungo. Kama waliwafunga mstagnate, ni lazima hata wao watasimama ndivyo msimame. Kwa hivyo hilo jambo nikajifundisha sana. Nikasema na wakati mwingine tulikuwa tunatamka maneno, ama labda watu ama wazazi wakatamka maneno. Unajua kuna watu wanajua kuna wazazi wanatamka maneno. Ukute labda ni mzazi wa mtu fulani. I remember I have one case of someone. Akaniambia vile niko karibu kuenda ng'ambo, lakini ninarudishwa nyuma kwa sababu ya maneno yaliyotamkwa. Sasa yeye mwenye nikamwambia na hiyo maneno ukijiattach, akaniambia hapana, nataka uende mpaka uongee na huyo mtu, kwa sababu yeye anajua ni mzazi wake alitamka maneno. Lakini naomba Mungu anipee grace na anipee neema na anipee kibali, kwa sababu ni mzazi aliye wa umri. Kwa hivyo niko hapa katika hii neno la kusema ya kwamba kila kitu unachosema kinaweza kikaleta uhai ama kinaweza kikaua, kwa sababu kuna kabiashara unaweza kuwa ulikaanzisha. Kuna mama nakumbuka one of the day, and she will testify, alikuwa hapa siku ingine fellowship, na wakati tulikuwa tumeanza na yeye biashara, wakati kuna mahali nilikuwa nimeanza biashara kabla Mungu anitoe hapo na aniambie nikuje nimtumikie, ndivyo niachane na hiyo biashara. So tulikuwa tunafika mahali tunauliza, hii kumewaka sijui nini, tunaenda kwa biashara yake tunakuta kako karibu kuisha. Na ujue mkiwa mnapelekana na mtu na ni mtu anapigwa, tuseme mimi ndio nilikuwa napigwa. Kwa hivyo sasa juu yeye alikuwa rafiki yangu, tukipelekana na yeye kwa tunapigwa wawili. Lakini wakati niliachilia nikakubali kutumika kwa kazi ya Mungu na yeye akasimama, biashara na yake ikainuka. Praise the name of the living God. Kwa sababu alikuwa anataka kunisaidia hii kipigo ilikuwa. Na wakati nilikubali, tukaanza kuomba sasa, we biashara yako inawiri, mimi nitumikie Mungu. Biashara yake imenawiri. So ninataka kusema nini? Kuna wakati mwingine sababu ya ile maneno tulikuwa tunasema, hata tulikuwa tunaambiana ama tuchukue nyumba moja sasa tukusanye hizi, we uchukue pande moja tugawane, ikue sasa tuna, kwa sababu hakuna pesa. Hivyo hiyo maneno ulimi yako kile inatoa ndio kinakuwa na ikukakauka. Lakini wakati nilipewa revelation ya kwamba ile maneno ninayoongea ndio inaweza sababisha uhai wa biashara yetu ama kuanguka kwa biashara yetu, nikaanza kunena uhai na ikaanza kuwa na uhai. Praise the name of the living God. Kwa hivyo hata kwa maisha yako unaweza kuona ni kama kuna mahali umeanza kufifia. You have to speak life and it shall revive in the mighty name of Jesus. Wacha tusome katika Proverbs 25 verse 15b. Kuna A na kuna B. 25 15b inasema ya kwamba nacio ciugo njega igucagĩrĩria athamaki. Good words and soft tongue breaketh the bone. Kwa hivyo yale maneno mazuri, hata ukipata mtu ni karibu amekufa moyo, kuna hata wakati unakutaka mtu mwingine anaona ni kama atakufa. Ukianza kudeclare a word, you are not going to die, you are going to live. He shall live. I remember one of the day, and I testify that with courage. Kuna wakati, I think ni last year December, shosho yangu akaniambia kuna wakati alianguka akasikia mgongo ni kama kuna shida, ni kama nini. Nikamwambia na ama uende ukapigwe picha.
Lakini nikamwambia kwa sababu yule ndiye aliunganisha mifupa mikavu, akaiunganisha, akaambia Ezekieli, nenea hii mifupa ijisanye. Tukaanza nikamwambia hata utaenda hizo hospitali umepona. Jana tulikuwa juzi Friday tulikuwa tunaongea na yeye, ni mtu amepona, ni mtu anacheka. So katika wakati huo alikuwa nadhani ni kama kuna mahali kwa sababu aliangushwa na motorbike, akaanguka, sijui niseme nini, alianguka kichwa ni kama kiliingia na ndani ama kulienda aje, sababu alikuwa anaumia sana tukiongea na yeye. Lakini ni kwa ile maneno utaongea inaweza hata ikavutia hata mfalme, na mfalme anaweza kuwa ni Yesu, kwa sababu kuna wakati Yesu alikuwa anaambiwa ati anaongea maneno ya akina Paulo, alikuwa anaongea maneno ya Yesu akisema ndiye mfalme. Unaweza ukavutia Yesu kwa nyumba yako akakuvunjia nira ambazo zimeishi kukusumbua, zimeishi kukufinyilia. The guideline ya tatu ni patient in the Lord's way. Kwa hivyo kama wewe uko mtulivu katika njia za Mungu na kumngojea Mungu, akikuahidi kitu acha kumkibisha. Ati umwambie si ungeleta hii mwezi wa tatu, sababu unaona ndio jua imewaka kabisa. Hapana, kuwa mtulivu kwa njia za Mungu. Kwa sababu gani? Kuna neno katika Romans 5 verse 4. I think Romans 5 verse 4 inasemaga haya majaribu tunayopata sio ya kutuvunja moyo, ni ya kutupea utulivu. Na tukipata utulivu tuweze kusimama, na tukiweza kusimama tuweze kuwa na hope. Hope ni kuwa na matumaini. Praise the name of the living God. Kwa hivyo ninajua kukuwa watulivu kwa njia za Mungu, kwa sababu ni lazima tutapatana na majaribu. Usiwahi danganywa na mtu. Kuna watu wengi wanadanganya watu na wanawaambia hapana, sijui nini, hapana. Kuwa mtulivu. Mungu akikwambia atakutendea, wacha mgoje. Mkumbushe tu, mwambie na Yesu, uliniambia hii, uliniahidi hili. Usifadhaike katika mambo ya ulimwengu. Usijipate katika hali ya Mungu alikwambia utafanya hivi, utanunua hiki ama utafanya hivi, uone badala ya kungojea na aliniambia si niende nikope ninunue, si ni the same na yeye sasa anipe nilipage, juu tulikuwa tumeagana atanipea kama ni gari, kwanza nichukue ya mkopo nilipage. Hapana, God do his work at the prompt time, at the right time. Kwa hivyo kile kitu amekuahidi ataitimiza wakati wake, na ni wakati ambao unafaa. Kwa hivyo most of the time tunakimbia kutongojea wakati ule unafaa. Kwa hivyo neno la Mungu linatuambia Mungu hachelewi. Hajawahi chelewa, huwa anafika at the appointed time. Kwa hivyo we have to wait upon the Lord. Tutasoma katika Hebrews 10 verse 36. Acha tu tutembee safari ya Biblia tuweze kuona katika Hebrews 10 verse 36. 10:36. Na Kiingereza inasema, for you have need of patience that after you have done the will of God you might receive the promise. Nĩ gũkorwo nĩ mũbataire gũkirĩrĩria nĩguo mũhotage gwĩka ũrĩa Ngai endaga na mũkaheo kĩrĩa eranĩire. Kwa hivyo ni lazima tukue watulivu ndivyo tupewe kile Mungu amekuahidi. Unajua kuna kitu moja huwa mimi inanishangaza, kwa sababu Mungu anaweza akakwambia nitakutendea hii Saturday kitu fulani, na wewe ufikirie Saturday ni hii Saturday, lakini kuna Saturday ya even next year. Unaweza sema ni Saturday na ikuwe ni next year, ikuwe ni Saturday ya next year, kwa sababu ulisikia Saturday. Kwa hivyo neno la Mungu linatuambia mawazo yake na yetu huwa iko mbali kama nchi na mbingu. Kwa hivyo wakati wewe unafikiria ati kesho ndio nitaenda Ngwatanĩro ndivyo nipate hii, unakuta na yeye Mungu haoni kesho, anataka kwanza kuona uvumilivu wako.
Na ndiposa kuna mama mwingine nakumbuka nikimhubiria nikamwambia kile kinafanya tunaishi kama hatujabarikiwa. Kwa sababu leo nitaanza hapa. Niambiwe, nikampea example mzuri. Nikamuuliza ni siku gani ushawahi chukua kifagio ukafagia nyumba yako at once na hiyo nyumba ikakuwa ni safi na ukatoka. Ni lazima hiyo kifagio ufagie kona moja, uende katikati, uende kona ile ingine, uende mpaka umalize utoe hiyo uchafu yote. Nikamwambia hivyo ndivyo kwa njia za Mungu navyo ilivyo. Leo hii umeanza hapa, labda tuseme ni huduma, uambiwe hii itakuwa hivi. Na kwa sababu Mungu haoni kama mwanadamu, kuna wakati mwingine unakuja wewe ukifikiria. Kuna wakati nilikuwa nacheka, wakati nilikumbuka vile tulikuwa tunaenda huduma kwa mchungaji mmoja ambaye ni baba yangu wa kiroho. Mimi najua ni baba yangu wa kiroho sababu amenilea. Wakati nilikuwa naenda kwake kwa madhabahu, nilikuwa nataka anihudumie ile kitu, ile mshenee yenye nilikuwa nimekuja nayo. Nimwambie hivi, ni mimi nataka ikue hivi na ikue hivi. Sasa na yeye ananiambia, we Beth, unasikia venye nakwambia? Sababu mawazo yangu inafikiria, kwa nini asinyamaze kwanza nimwambie kile nataka kumwambia? Lakini Mungu wetu hakui hivyo. We have to be patient. Kwa sababu si tumeambiwa mawazo yake na yetu ni kama nchi na mbingu, imetofautiana sana. Kwa hivyo unaweza fikiria ni hili jambo liko la maana. I remember one of the day mama mwingine akiniambia, wakati huo tulikuwa zilikuwa stories za Java hizo sasa zenye zinasemwa na huko. Tukiongea akaniambia ati alikuwa ameenda mahali kwingine akahudumia. Maana kwa sababu ni yeye alikuwa ameenda kwa sababu ya kazi yake. Ati sasa mhubiri akamwambia kuhusu ndugu yake anayekunywa. Sasa akaniambia, sasa mimi na ndugu yangu tunaingiliana wapi? Nikaona hivyo ndivyo shetani huwa anapotoza watu. Kwa sababu wewe that spirit yenye tumeambiwa ya selfish, kwa sababu wewe roho yako Mungu labda hata anataka kwanza ufunge ile mlango ya ndugu yako kukufa, sababu yako hata si moto sana. Lakini unaona ni kama huyu mtumishi wa Mungu ako na kichaa. Sababu kwa nini aniambie mambo ya ndugu yangu na mimi ni mimi nimejileta? Sasa wakati huo nikamwangalia, wakati huo sikuwa nimekombolewa, nilikuwa tu naenda, I was a church goer. Nilikuwa mtu wa kuenda kanisani. Kwa hivyo nikaona ni kweli inaweza, kwa nini hakumwambia mambo? Kama hakuwa anaona vizuri, kio yake ya kiroho haikuwa inaona vizuri. Lakini saa hii ndio nimekuja kufunuliwa ya kwamba kwa sababu Mungu nia yake na mawazo yake yako yametofautiana, ni lazima Mungu kile anaona kinafaa ndivyo ndicho ataweza akakupatia. Kuna wakati mwingine hata Mungu anataka sifa zipitie kwa hiyo shida unapitia, kwa sababu anasema sifa na utukufu ni zake. Kwa hivyo kuna wakati Mungu anataka sifa zimfikie kupitia kwa ile shida unapitia. Kwa sababu gani? Tunaona wakati Mariamu, Lazaro alikuwa mgonjwa, ndugu yake, walienda wakampata Yesu anahubiri na wakamwambia ndugu yetu ni mgonjwa, wakampea mastori mingi, lakini Yesu hakuacha kuhubiri. Ikakuwa ni siku moja, siku mbili. Kwa hivyo Mungu, kuna wakati unapitia katika tatizo, unapata hili tatizo limenibeba mpaka mwaka umeisha, limenibeba niko nusu mwaka. Lakini wewe tuseme wakati Lazaro alikufa, dada zake walikuwa wanalia katika hali ya maombolezo. Yesu akakuja na walimwambia, kama mwalimu ungekuwa, ndugu yetu hangekufa. Wakati huo alikuwa anaita Yesu mwalimu, ndugu yetu hangekufa. Lakini kwa kupitia ile shida iliingia, ndiposa Mungu alikuwa anataka utukufu na sifa zimrudie. Kuna wakati unajipata uko katika hali ya kufinyiliwa, uko katika kona, uko katika mwisho wa jambo, lakini huo mwisho ndiye Mungu anakuja anakufikisha katika hatima. Ndivyo sifa na utukufu zimrudie. Praise the name of the living God. Kwa hivyo ni sisi hatukui watulivu kwa ile jambo Mungu ametuahidi, kwa sababu Yesu alisema nitakuja. Si umngojee tu atakuja. Kwa nini umeanza kulalamika? Si alikuja tu na akamfufua. Ile jambo wao hawangefikiria linaweza likafanyika. Most of the time huwa tunapea Mungu mpaka orders. Ninataka kwa sababu ninataka new plot ya pesa hizi. Sasa unaanza unapaka unafika mahali ulikuwa mtu wa kuenda kanisa. Sasa inafika mahali unatera.
Sababu labda kibarua imetokea mahali fulani ni Thursday, tuseme wakati wa ushirika, ulikuwa continually unaenda kanisa. Kuna wakati hata mimi nilikuwa hivyo, ninajipata kwa sababu ninataka jambo fulani, wacha tu ni confess, kwa sababu tunaambiwa wakati uta confess you will prosper. In Proverb, I think either Proverb 18 inasemaga wakati utaweza ku confess you shall prosper. Mimi kuna wakati nilikuwa naona tunaenda, nilikuwa nimepewa kanisa yenye nilikuwa kazi, lakini nilikuwa naona sababu hii kazi imekuja na ni Thursday, sitatera, sita fail Sunday. Lakini kwa hii siku ilikuwa Wednesday na Tuesday na Wednesday, nilikuwa naona sitaenda sababu nimepata kazi, si Mungu ndiye ameleta, na alikuwa anajua leo ni Tuesday ama ni Wednesday. Kuna mitego ingine inaletwa na shetani, kwa sababu Mungu alikuahidi akakwambia hiki kitu kitafanyika, na wewe unaanza kuchorea Mungu map, unamchorea graph, kitakuja hivi, kiende hivi, na kwa sababu ni yeye alikuambia kitafanyika, kwa nini maneno mingi? Si umngojee tu afanye venye alikuwa ameona inafaa. Ya nne juu ya masaa ni obedient, obedient to the law of God, kwa sababu wakati mwingi huwa tunataka kupitia shortcuts, hatutaki kufuatilia sheria za Mungu. Kwa hivyo tunajikuta our destinies inaanguka kwa sababu inafika wakati hatujui njia, hatujui mahali, hatujui our destiny, hatima yetu. Kwa sababu tukipitia kwa shortcut hatuwezi pitia kwa ile njia inafaa tutokee. Ni ile shortcut nimewaambia, unaweza ukaenda uone Mungu alikuahidi atakupea gari, atakupea labda nini ploti utajenga, unapitia shortcut, unaona wacha nichukue loni sababu ni yeye tu aliniahidi, si kama si atanilipia tu, unachukua unakimbia. Katika Deuteronomy 11 verse 27, kushokerithia maathani 11 verse 27 inasema ya kwamba mũrĩrathimagwo hĩndĩ ĩrĩa mwathĩkĩra maathani ma Mwathani Ngai wanyu marĩa ndamwatha ũmũthĩ. Kwa hivyo wakati utakuwa wa kutii amri za Mungu, utakuwa wa kubarikiwa. Unajua wengine wanaangalia ati tusiibe, tusiue, tusifanye hivi, tusifanye. Kuna mpaka sheria zingine Mungu ameweka huko ndani. Kuna zingine tu ameweka. Ya tano, righteousness. Kwa hivyo ni tukue na mioyo iliyo misafi. Tusikuwe tunainua mikono yetu na ni mikono na mioyo yetu iko michafu. Tusikuwe tunaabudu miungu mingine. Tunakuta mambo yenye tunaabudu ni ya uongo tu, ni mambo ambayo hayatatimia, the vanity. Tunajikuta na uongo tu kwa sababu mioyo yetu tunaidanganya ati tuko mbele za Mungu, na kumbe wakati tumekuja kwa Mungu tumeacha, tumehati mtu mwingine na pale, na uko hapa karibu, uko hapa kwa madhabahu. Wengine hata tunatumika kwa madhabahu, na unajikuta wakati uko hapa kuna mwingine uligwara. I remember one of the day kuna mtu alikataa na deni yangu, na ile maongeo aliniongeresha nikasikia wakati niliuliza nikaambia, unajua huyo mtu ni mchungaji. Hiyo kitu ikanifanya nikashindwa. Wakati sikuwa mchungaji, lakini nikajua hajakataa na hii deni yangu ndivyo nianze kumlaani ama nini, kwa sababu hiyo wakati ndio nilikuwa nimenusia kabisa kuingia katika hii kazi. Kwa hivyo labda Mungu alikuwa ananifundisha wakati nitakuwa katika hii nikuwe kielelezo, nisikuwe napenda kuchukua madeni ya wenye sitalipa, kwa sababu hiyo kitu ilinifanya nikasikia tena nimechukia hii kazi. Nikasema sasa mimi kama mtu anafanya hivyo, na wengine labda ni wangapi amenyang'anya, ni wangapi wanaona hiyo tutasema aje, hiyo nini, hiyo tutasema ni kama baji ama ni nini, wenye wanaona hiyo kitu ya uchungaji hiyo sasa magakorwo ngoro ciao cithũire ũndũ ũcio. Shetani na ameshindwa kwa jina la Yesu.
Natangaza nikisema ya kwamba sisi ndiye tutakuwa kielelezo. Ni lazima nikuwe mtu mwenye nitakuwa wa kukopa madeni na ninalipa. Ni lazima nitakuwa mtu yule wa kuwa kielelezo kizuri. Nikuwe kama barua ambayo imeandikika ya kusomwa. Kwa hivyo Mungu hakufanya huyo aninyang'anye ati ndiposa nimwachilie maneno ya laana. Hakutaka aninyang'anye akose kunilipa ndiposa nimu, lakini alikuwa anataka kunifundisha nikikuja hapa I will be very cautious. Nisikuwe mtu wa tamaa za vitu za wenyewe, sababu hiyo ni tamaa ilimshika na akaona, na ile maneno aliongea wakati niliambiwa na huyo mtu huwa ni hivyo, nikashindwa ai. Na hivyo ndivyo tunataka kudisplay Mungu wetu akuwe akionekana. Hiyo ndio tunataka kuexpress Mungu wetu akuwe akionekana. Nikaambia Mungu nisaidie sana, utikanakorwo ũguo thĩinĩ wakwa. In the mighty name of Jesus Christ. In Psalms 24 verse 4 to 10. Hiyo nitasoma haraka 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 sababu tuko karibu kumalizia. Psalms 24 verse 4 to 10. 24 verse 4 to 10. Inasema, he that clean heart and pure heart, who has not lifted up his soul unto vanity nor sworn deceitful, he shall receive the blessing from the Lord and righteousness from the God of his salvation. This is the generation of them that seek him, that seek your face, O Jacob. Selah. Lift up your heads, O you gates of, and be you, O ye gates, and be you lift up, you everlasting doors, and the King of the glory shall come in you. Who is this King of glory? The Lord strong and mighty, the Lord mighty in battle. Lift up your hands, O you gates, even lift up you everlasting doors, and the King of glory shall come in. Who is this King of glory? The Lord of hosts. He is the King of the glory. Wacha nisome kwa Kikuyu haraka haraka. Inasema ni mũndũ ũrĩa ĩroria nũ ũngĩambata kĩrĩma-inĩ kĩa Mwathani, nũ ũngĩrũgama harĩa hake hamũre. Rĩrĩa ũrarũgama harĩa hake hamũre ũkĩhoya kĩrathimo rĩ, ũngĩkorwo ũbatiĩ gũkorwo ũhana atĩa nĩgetha wamũkĩre kĩrathimo kĩu, nĩgetha ona rĩrĩa wathiĩ mahoya ma kwĩhinga wamũkĩre kĩrathimo kĩu. Koguo nũ ũcio? Nĩ mũndũ ũrĩa mũtheru ngoro ona ciĩko-inĩ ciake, ũrĩa ũtathathayagia mĩhianano na nderanagĩra maũndũ ma maheni. Koguo gũthathaiya mĩhianano no wĩcirie atĩ nĩ Ngai nĩ nyamũ ĩno yohagĩrĩrwo hirici. Hapana, hata wakati kuna kitu moja ambao umeinua sana, na most of the time huwa anasema atĩ no ũkorwo na rĩngĩ wĩna ng'ombe yaku no ndũngĩmĩtiga nĩgetha ũthiĩ kanitha-inĩ, ndũngĩtiga ng'ombe ĩyo. Kwa hivyo hiyo ni kama miungu. Kuna biashara, labda biashara yako uko nayo, unakaa ukiangalia masaa huyu arĩrĩkia rĩ, na yani hauwezi hata funga siku moja kwa hiyo biashara useme wacha siku hii niombe Mungu. Hiyo ni kama kuabudu sanamu. Mũndũ ta ũcio nĩ arĩrathimagwo, ũcio ũteranagĩra maũndũ ma maheni. 5, mũndũ ũcio nĩ arĩrathimagwo nĩ Mwathani na no onagwo arĩ mũthingu nĩ Ngai. Andũ a mũthemba ũcio nĩo mamathaga Ngai, nĩo mokaga harĩ Ngai wa Jakubu. Inyuĩ ihingo ici hingũkai. Koguo nĩo mahetwo hinya wa kuga inyuĩ ihingo ici mũtũrĩte mũhingĩte mũtũrĩre wakwa, mũtũrĩte mũhingĩrĩirie ciana ciakwa citigabanikiwa, mũtũrĩte mũhingĩrĩirie bamĩrĩ citũ. Mũndũ ũcio ũtahenanagia, mũndũ ũcio ũtathathayagia mĩhianano, mũndũ ũcio wĩhokaga Ngai. Inyuĩ ihingo ici hingũkai, inyuĩ mĩrango ĩno ya tene hingũkai, nĩ tondũ nĩ kũrĩ ciugo ciaririo nĩ macũcũ maitũ, nĩ kũrĩ ciugo ciaririo nĩ aciari aitũ, warakarĩte akĩaria na kiugo kĩu gĩtũrĩte gĩkũnyitĩte. Koguo inyuĩ mĩrango ĩno ya tene hingũkai, nĩguo mũthamaki wa riri atonye, nĩgetha Ngai atonye bamĩrĩ-inĩ yanyu. There is some doors you have to command them to open so that he can get in your family.
Kũrĩ aciari a aciari aitũ tũtegũtua atĩ Ngai nĩ wa maheni, nĩ kũrĩ aciari a aciari aitũ kana ona aciari aitũ to some extent mathathairie mĩhianano, mathire kwa aragũri, mathire kwago, na nĩo mahingire mĩrango ĩrĩa, nĩ tondũ Ngai witũ ndatukanagio. Ngai witũ nĩ mũtheru na atũraga e mũtheru. Koguo rĩrĩa mathire kũrĩa kwĩna mĩrango mahingire, na rĩrĩa we wamenya Ngai na wagĩa na ngoro ya kũhingũkĩra Mwathani, nĩ ũrĩkinyaga handũ, tondũ rĩrĩa twahenania twerwo atĩa, andũ arĩa matarĩhenanagia, nĩ kũrĩ andũ tũtuaga tũrĩ athingu mũno, no rĩngĩ mangĩona ndũĩ, no nĩ ũramakaba. Wakati unaomba, ambia Mungu kama kuna miungu iliabudiwa kwa familia zetu, kama walienda kwa waganga, mimi sina uhusiano na wao. Kwa milango unakuja unatubu hata zingine zenye hujui, lakini ukichunguza vizuri zilifanyika kwa familia zetu. Kwa hivyo kuna milango ilifungwa kupitia kwa maneno, kupitia kwa wazazi wa wazazi wetu, ama kwa wazazi wetu. Wengine walienda kwa waganga wakatufungia milango, wengine wakati walienda, kwa sababu Mungu huwezi ukamchanganya. Ikafika wakati milango ya watoto wao imefungika, wengine hata walikufa, wengine waliongea maneno na hiyo ikawekwa ikaandikika kwa ukuta, na wakasahau, wakasema watoto wangu mimi sinaga shida na wao sina, lakini kuna maneno. Ndio haya maneno unaambiwa useme ile milango ilifungika kitambo na iweze kufunguka. Inyuĩ ihingo ici hingũkai, inyuĩ mĩrango ĩno ya tene hingũkai, nĩguo mũthamaki wa riri atonye, na atonya kĩrathimo gĩkagĩa mũtũrĩre-inĩ waku. Mũthamaki ũcio wa riri nĩwe ũ? Nĩ mwathani ũrĩa ũrĩ hinya na nĩ njamba, na mwathani ũrĩa njamba ya ita. Koguo nĩ ekũhota kũhũrana na magongona mothe maragia kinyume nawe, magongona marĩa makũrũndaga o mweri wetano kana wetandatũ nĩho mathĩna maku mambagia, nginya hakuhĩ ũgĩkinya handũ ũkĩmaka, no korwo ndũrĩ wamaka ũkĩmenye ti mweri ũyũ nĩguo ngũthagwo nĩ ithaa mũno, mwaka ũyũ Januari nĩrĩo maũndũ mokaga maka. Kwa hivyo hiyo milango ni lazima tutaifungua. Inyuĩ ihingo ici hingũkai, inyuĩ mĩrango ĩno ya tene hingũkai, nĩguo mũthamaki wa riri atonye thĩinĩ. Mũthamaki ũcio wa riri nĩwe ũ? Nĩwe mwathani mwene hinya wothe, nĩwe mũthamaki ũcio wa riri. Ya gatandatũ na nĩyo ya mũico, rebuke the evil and make judgment with justice. Guidelines iria cingĩgũtwara kĩrathimo-inĩ gĩaku. Tiga kũhithagĩrĩra maũndũ marĩa moru. Rebuke the evil. Kuna wakati mwingine unakuta, na niliwapea kahadithi, haikuwa kahadithi ya kitabu, hiyo ilikuwa kahadithi yangu. Nimepitia majaribu mengi. Nilijaribiwa na mtu wakati after 207 imefanya nini? Huyo mtu akaniambia kuna watu wanapewa shamba wenye walikuwa IDP na tunatoa 2500, na sababu uko huku na huna shamba, si ujiandikishe, si utoe 2500. Lakini nikajiita kamkutano. After kamkutano nikaenda, unajua mambo yote unaenda una finalize kwa mzee. Nikaenda kwa mzee nikamwambia kuna vile mtu fulani ananiambia nitoe kiwango fulani cha pesa ndiposa niweze kupokea kitu fulani. Shetani anakujaga kama amechelewa, na ninajua amechelewa kwa jina la Yesu. Amechelewa kwa jina la Yesu. Kwa hivyo wakati ni vita tu. Wakati huyo mama aliniambia hivyo, kwa sababu ni mama, tukakuja tukajiita mkutano 2500. Ni kweli tutapokea shamba, lakini si watoto wetu watateseka kupitia kwa hiyo shamba, sababu tulichukua kitu ambacho hakikuwa cha haki. Na hiyo mambo nikamwambia mimi sikupata pesa. Nilimwambia ni pesa sikupata, lakini ni vile tulijiita kama mkutano. So there is something I know. Kuna kitu mimi huwa ninajua. Wakati Mungu anataka kukubariki, kwa sababu I think at that moment hatukukaa bila kupata hii plot. Na tulikuwa sasa wakati huo tulikuwa watu wa kurent. Kwa hivyo labda shetani alikuwa anataka, kwa sababu kuna baraka iko ahead, Anataka muingie katika hali ingine ya kushortcut, ndivyo hata ile ipotee na hii ipotee. So wakati nilimwambia sikupata hiyo pesa na tukanyamazia hiyo maneno, tukakaakaa. Kuna mama mwingine na yeye alikuwa tu ni wa kuchuuza huka, na yeye akasikia hiyo maneno na yeye akaenda akatoa. Sasa wao walipewa plot mahali sitataja, lakini ni huko. Wakati alipewa plot, kwa sababu alitoa hizo pesa na akapewa. Kwa saa hii haishi kwa hiyo plot. Alikuwa amepewa na baba yake, na ujue Kiambu ni wapi, eka 3 inheritance. Lakini hakujua ni vita za kiroho, sababu alipokea ile ikafanya anyang'anywe mpaka zile na brother zake. Wakimuona wanamkimbisha na panga.
Kwa nini tusingojee
Baraka za Mungu. Kwa nini tusingojee Mungu mwenyewe
atubariki akiwa yeye Mungu? Kwa hivyo mimi ninajua kwa kila hali na kwa kila jambo tunalolifanya, Mungu wetu ni mwaminifu.
Line in.
Na Mungu ni lazima atatufikisha kwa baraka zetu. Praise the name of the living God.
Kwa hivyo ninajua katika hali ya mapito haya tukue watu patient, tukue watu righteous, tukue watu wa kurebuke evil in Psalms 24 verse 25. Kwa sababu nilijua hayo mambo si mazuri, nikajua ni kweli tutachukua hiyo shamba, ni kweli tutaweza kukaa kwa hiyo, tuseme tumepewa, lakini si watoto wetu, ile damu ilimwagwa na huko. Wengine wale walipata uchungu na walipata nini na nini, sio kitu itaturudia. Kwa hivyo kitu ya kwanza nikarebuke hiyo hivyo, nikasema sitataka. Lakini after kukaa kaa nikaambia huyo mama, mimi kile kilifanya nikwambie sina pesa ni kwa sababu sikutaka hii na hii na hii afterward. Lakini after yeye sijui kama alilipa, kuna ile kichapo ilimpata. We have to be righteous. We have to rebuke evil. Wacha Mungu akufanyie njia ya haki. Wacha Mungu akulipishie na ile njia ya haki. Tusikuwe watu wa kutenda yale hatuwezi taka kutendewa, lakini wakati tunatenda mazao inakuja kwetu, tunaanza kulalamika kwa Mungu. Praise the name of the living God. So we are in Psalms 24 verse 25. Proverb, oh sorry. Proverb 24 ndio tutamalizia nayo, ndivyo tuweze kuona mahali tulijizuilia kwa baraka zetu, tulikosa uaminifu kwa Mungu. 24 verse 25 inasema ya kwamba but to them that rebuke him shall be delight, and a good blessing shall come upon them. Ũrĩa ũherithagia mũndũ ũrĩa mwaganu nĩagacagĩra, nĩ ũndũ nĩagacagĩra, ningĩ andũ nĩmamũrathimaga. Ti kũmũherithia na njĩra ya atĩ tondũ e haha ũkamũingata kana kĩ. Nĩ kũrĩ kĩndũ kĩngĩ wĩimaga mũndũ ũngĩona njĩra ĩrĩa arenda kĩndũ kĩu, ti njĩra ya ũthingu, ti njĩra ya justice. Because sometimes watu wenye tuseme wako kwa maofisi, kuna mtu anaweza akakuja, hii kitu ni ya public na anataka kuichukua kwa njia ambayo haifai, iandikwe hapo isemekane ya kwamba hii kitu ilienda kwa njia hii. So wakati unamzuilia kwake anaona ni kama unamtesa, lakini ujue wale watu wataona ile kazi umefanya na mali zao vizuri, kazi vizuri, watakuwa wakikubariki. Na ujue midomo ya watu ikikubariki. Let's take an example, a good example. Tuliona vizuri, kuna mtu tulikuwa tumetuma mahali, si sisi, alikuwa ametumwa. Na wakati alitumwa na akapelekwa, watu walisema hata shinda na atarudi. Kwa nini hakushinda? Kwa hivyo ujue kama ilikuwa imetendeka kwa njia ya haki, ndivyo tumeambiwa na neno tufanye, ni kama wanaona ni kama wanateswa, lakini kwa sababu haikutendeka kwa njia ya haki, ndio hiyo baraka haikumfikia. Kwa hivyo yale maneno, kama hujabarikiwa na watu, ujue baraka hauko nayo, kwa sababu neno la Mungu linatuuliza ya kwamba kama yule mwenye huoni unaweza sema unampenda, kama huyu mwenye unaona haumpendi, Na yule mwenye haumuoni unaweza ukasema unampenda aje? Inakuwa ni uongo. Kwa hivyo ni lazima nipende huyu mwenye ninaona, ndiposa yule mwenye sioni ajue ya kwamba ninapenda huyo, kwa sababu anatuona hata tukiwa kwa giza, hata tukiingia kwa shimo gani, huwa anatuona. So we have to know, ni sisi tumejizuilia kufika kwa baraka zetu kwa kuwa hatukutulia. A good example, tuseme ni mimi, huwa nafundishwa sana na hii madhabahu. Kuna wakati naona ni kama tumekuja leo, tumekuja tukiwa wengi, kesho tu Sunday tukuje Sunday tukiwa wachache, Sunday hii ingine tukuje tukiwa average, hii ingine tukuje tukiwa hivyo venye tuko. Ni fundisho huwa Mungu ananifundisha. Sababu kuna wakati nilikuwa namuuliza, wakati nilikuwa naingia kwa biashara, because kuna wakati nilikuwa nimeajiriwa mahali fulani, na wakati nilikuwa nimeajiriwa we were having less customers. Na wakati niliingia kwa hiyo biashara, ma customers wakafurika. Kwanza wakanijua mimi, na unajua mimi ni kuajiriwa, walikuwa wananijua hata kuliko mwenye kazi. Walikuwa wanauliza, na wakati hata nilihama nikakuja Gilgil, wengine walikuwa wananipigia simu. Sasa ndivyo nilikuwa naona hiyo kitu ndio nitaleta kwa kazi ya Mungu, that inasemekana influence. Lakini Mungu hukupeleka na mũtaratara yake. Niendaga wambe ũgĩe na gwĩkindĩra. Kana tuthome thĩinĩ wa Romans tukĩrĩkia. Mathĩna marĩa tũgeragĩra, Romans 5. Tũtigeragĩra nĩgetha matũnine hinya. Inakuwaga ni wimbo kwangu kwa kila saa. 5 verse 4. Tuanze hii tatu. Ona ningĩ nĩtũkenaga tuona mathĩna, nĩ ũndũ nĩtũĩ atĩ thĩna ũrehaga kũũmĩrĩria, nakuo kũũmĩrĩria gũkarehe gwĩkindĩra, nakuo gwĩkindĩra gũkarehe kĩĩrĩgĩrĩro. Koguo hĩndĩ ĩyo wagĩa na kĩĩrĩgĩrĩro rĩ, nakĩo kĩĩrĩgĩrĩro kĩu rĩ, gĩtitũragaga ngoro, nĩ ũndũ Ngai nĩatũitĩrĩirie wendo wake ngoro-inĩ citũ ahũthĩrĩte Roho wake Mũtheru. Tondũ rĩrĩa tũtarĩ na hinya, Kristo nĩakuire nĩ ũndũ wa andũ arĩa oru, hĩndĩ ĩrĩa Ngai onire yagĩrĩire. Ta imagine Ngai onire nĩ ihinda rĩrĩa onire tu nĩ rĩagĩrĩire. Koguo na ihinda rĩrĩa akona nĩ rĩagĩrĩire kĩgongona gĩkĩ gũthiĩ na mbere kana kũpanuka, nĩrĩo akahingia. Na hĩndĩ ĩyo nĩrĩo akamba ndore, arore ta ũrĩa atwĩraga thĩinĩ wa First Corinthians atĩ angĩkorwo ndũngĩhokeka na kĩndũ kĩu kĩnini, nginya kĩu kĩnene ndangĩkwĩhokera. Angĩkorwo ndũngĩhokeka, angĩkorwo ndangĩkwĩhokera kĩu kĩnene, nginya kĩrĩa gĩ gĩaku, ta imagine nginya kĩrathimo gĩaku ndangĩkwĩhokera. Kwa sababu leo hii unaweza kuja uone, ai, tuma au sio tuma, tondu tũrĩ aingĩ, tondũ kwĩna roho wa Ngai, araika me gũkũ kĩũguo. Woka wone atĩrĩ, ah, rĩu reke njeteterere gwĩke atĩ gũthiĩ kũingaingĩhe. Ilikuwa inafika wakati mimi nasema Mungu, sababu si ni wewe uliniita nifanye nini? Lakini kuna kile kitu Mungu ananinenea kila saa. Anataka kuona uvumilivu wangu. Na ninamshukuru kwa sababu nitavumilia mpaka wakati atakapoona unafaa. Praise the name of the living God. Kwa hivyo hata wewe kwa maisha yako, wacha kujaribu kutafuta shortcut. Jua kuna the guidelines. Na ndizo hizo Mungu ametupea. Una rebuke the evil. Mambo yote unaona yanaweza, si tumeambiwa yale yanatunajisi, sio yale yanatoka, sio yale tunakula, tunafikiriaga ni chakula, lakini ni yale yanatoka ndani yako. Ukiambiwa na mtu, kuna mahali watu wanapewa pesa ukifanya hivi, na kuna hata wakati nilikuwa nasikia, kuna wakati watu walikuwa wanaenda wanapewa, wanajiandikisha ati ndio wao. Kuna wakati zilikuwa zinapeanwa za maskini mahali fulani, na wao wanaenda wanajiandikisha. Kuna wakati kulikuwa kunapeanwa chakula, na hii ni kitu nimeshuhudia hivi, chakula za wenye waliathirika. Na yule mwenye alikuwa anasimamia alikuwa anachukua chakula anaweka kwake. Kama ni michele imepeanwa anachukua kama mangunia kadhaa, mafuta ilikuwa kwake. Akimaliza kupeana hii, mnakuja mnauziwa na bei ya kama kutupa, ile bei ya kama kutupa, ndipo akuwe na. Saa hii tunaongea huyo mtu ako kwa mchanga. Kwa nini angegojea njia zake Mungu azifikishe mahali anataka? Kwa nini hatutagojea kile Mungu anataka nasi Afikishe. Kwa sababu kuna baraka ya Mungu iko na furaha, vile anasema ati baraka yake haina huzuni, haileti huzuni. Anatuambia akikupea baraka, anakupea amani na furaha ambayo haiwezi elezeka na mtu. Kuna wakati mwingine ukienda katika kilindini cha kiroho, ukiomba usikie kabisa umezama. Wakati ukimaliza kuomba ukijivuta kama ni machozi, huwa unasikia kuna kafuraha kengine kako, yani unasikia uko na hata mwili unasikia ni kama mwili ni mwepesi. Hivyo ndivyo baraka za Mungu zinakuwa. Kwa hivyo wakati utaona kuna mahali mmeenda shortcut, umepewa pesa fulani, na hiyo pesa, ninakumbuka kuna wakati kuna kitu ingine tulikuwa tunauza mahali kwingine, na hiyo kitu ilikuwa inakupea I think 4 times benefit, na Mungu hafurahishwi ni kitu kama hiyo. Kwa hivyo hata wakati tulikuwa tunaona tuko na mapesa, unashindwa hizo pesa zimenifanyia nini? Unakuta kama ni kitu umenunua kama ni ndama ama ni dume, inakuua wakati iko karibu kukupea pesa, iko karibu, unasikia ilianguka kwa dem, ikakunywa maji ikalera, unauziwa, unauza 3500. So ile ulikuwa umeanza kuihesabia, na mtu akakuja akaiona akasema nitakupea 40. Sasa wewe ulikuwa unasema 50, lakini unajua hata akinipea 40 niko sawa, juu nilinunua hizi kadama nilikanunua 5,000, nimekalea tu ni nyasi kamekula. Wakati unauza ile kitu, unauza bei inagonga mara 5. Unauza bei kwa sababu ninakumbuka vizuri hiyo kitu tulikuwa tunainunua 400 na ukiuza ilikuwa inauza 2400. I think sijui kama ni mara 5. Sasa hiyo faida mingi maandiko ya Mungu inasema ati usikue unapima kitu unaiba kwa ratili. Koguo ũngĩongerera profit maita maingĩ, kiu nĩ Ngai ũgũtunyaga. Hata wakati huo sikuwa natoa tithe. Ukiwa na pesa utoage tithe. Unaanza kutoa tithe wakati uko na 20 bob, 30 bob hivyo. Kwa sababu unajua kwa Mungu ni nini? 3, 10, 20 hivyo. Lakini wakati uko na madhao, ai, unaangalia, unaangalia, unaona hapana. So wakati huo mimi nilikuwa naona tithe. Ai, si ukipatia si atagoroka ukimpatia hizo pesa zote. Lakini wakati nilirudi chini nikaona haiya, na labda ni tithe sikuwa nina. Wakati huo ndio hata unasikia unajihubiria ni tithe, lakini ulikuwa unafanya dhambi. So we are not rebuking the evil at that time. Let us rebuke the evil. Let us be obedient to the law of God. Kwa sababu wakati mwingine hatujui tunarudi. Nitarudia hiyo mahubiri nilikuwa nimehubiri I think last year but one, chenye kinafanyaga tena tukose kubarikiwa, tuone vile Sabbath, kukosa kutii hii siku ya Sabato. Ndũngiuga atĩ gwaku nĩ ũragocera atĩ woyage tũbũyũ ũhũrage kũu. Kiugo kĩa Ngai kiugaga mũgacokanĩrĩra nĩgetha mwakie mwaki wa kĩroho. Cokanagĩrĩrai kaingĩ. No hĩndĩ ĩyo wĩ gwaku ũhũrĩte gabũyũ ũkauga ona gũkũ nĩ aranjigua, wĩhenetie mũno tondũ arenda tuende katika madhabahu yake. Praise the name of the Lord. Ningeomba tu tuambie Mungu, tumejua zile hatua tulifail, zile hatua tulikosa kupitia, ndiposa tuweze kufika katika baraka zetu. Tumejua hatukukuabudu kwa mioyo, hatukukuabudu kwa haki, hatukukuabudu kwa imani. Tunajua hatukukutii, hatukuwa watu wenye kuvumilia. In the mighty name of Jesus. Hatukuwa watu kiafu wakati tunaongea. Kuna wakati mwingine labda tulicheka watu, tukacheka wana wa watu, wazazi wetu wakacheka wana wa watu, labda wakasema hawa wanakunywa, labda wakasema huyu hakuoleka, huyu anakaa, na tukakuta hiyo mazao ndio tunarudisha nyumbani, kwa sababu ni kupanda walipanda ikiwa mbegu, na sasa sisi tukakuwa ndio matunda, tunapeleka hiyo matunda kwa maneno walionena, because tumeambiwa we have to be careful in whatever we are speaking. We have to rebuke evil in whatever we are seeing in our life. Mambo yote ambayo yanaleta